ndani ya chama.
Nilikuwa wakati nimeuliza ile swali langu la awali nilikuwa nakwambia hapa kwenye utafiti ambao ile taasisi ya reli iliweza kufanya Januari. Moja ya kitu kingine ambacho katika utafiti waliweza kutoa matokeo yake ni kwamba ndio ile tunarudi kwenye hao wazee wanawezesha madanguro alafu vijana ndio wanaingia kwenye kuathirika.
Kwenye kutekeleza
Ikiwa na tafsiri kwamba imeonekana kwa vijana wote ni asilimia 16.8 tu ya vijana ndio ambao wana elimu ya kujitambua, ambao ni asilimia ndogo sana. Maana yake vijana wengi hatujitambui, na ndio
Kweli.
Yeah.
maana kumbe wazee hawa wanatumia kutuwezesha kuingia kwenye madanguro.
Yeah.
Nafasi hii unayo Kamugisha kwenye ACT Wazalendo, katika nafasi yako hii ni hatua gani ambazo mpaka sasa unaweza kujivunia kwamba mimi Kamugisha kwenye ili eneo ambalo nimepewa kulisimamia kupitia ACT Wazalendo kuwasaidia vijana wa Tanzania kwenda kujitambua sasa na kutoka kwenye asilimia 16.8 ya vijana wote kuwa na utambuzi na kuacha kuburuzwa buruzwa ili tutoke kwenye maadili mema.
Yeah.
Nini utasema hapa?
Asante. Kwanza kwa nafasi hii, uteuzi wangu ni wajuzi ambao baraza limetangazwa, lakini awali ya yote nilikuwa na hudumu na ninahudumu mpaka sasa kama mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nafasi yangu
Bado huwezi kutoka hapo hata kama umeteuliwa juzi kwenye hii nafasi ulionayo, lakini hiyo ambayo imepita inagusa vijana.
nakuja. Nilichofanya. Yes, ndio maana nikaja nirudi nilichofanya.
Yes, yeah. Naam, naam.
Kama mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, moja ni kupaza sana sauti juu ya haya mambo ya mmomonyoko wa maadili, na nikuhakikishie kama sio mwezi wa 9 wa 10 kuna mambo tunayamalizia, tutakuja kuwataja wamiliki wa madangulo kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ala.
Hakika kabisa wa madangulo Dar es Salaam tutakuja kuwataja.
Wamiliki Dar es Salaam.
Ni mambo ambayo yanakamilishwa hayo, kwa sababu ukitazama wale madada ambao unaweza ukapita unawaona, kuna wengine wako pale lakini wapo kifungoni.
Okay.
Yaani aliambiwa kuna ajira, amefika na ajira ndo hile, na haruhusiwi kuwasiliana na yoyote, na haruhusiwi kwenda kokote.
Ndio huko kutokujitambua huko.
Huyo bana ametaka bwana huyo.
Kwa hiyo no.
Huko ndio kutokujitambua.
Kutoka hapa kurudi kwenu Iringa sio kama Oman kwamba amechukua visa yako sijui na passport.
Hapana, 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 hapana. Sio sikia Lawi, sio
Kamugisha.
Anatorokaje?
rahisi hivyo kama ambavyo unafikiria.
Kweli sio rahisi guys.
Sawa.
Yule mtu yuko pale na yupo katika ulinzi maalum na analindwa, na kuna watu wanalinda, na wapo watu wa serikali wenye mamlaka wanamiliki hayo mambo, na jeshi la polisi pia wanalinda hayo mambo.
Hana mwenyeji.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa macho ya kawaida hivi kwamba ametaka sijui nini, sijui ni rahisi.
Wacha.
Yaani yule hata dukani, duka la pili alifahamu.
Kumbe kuna story ndani zaidi.
Duka la pili halifahamu. Akihitaji chakula Masai anaenda anamletea. Sijui akihitaji nini.
Jamani, Dar es Salaam hii jamani.
Kwa hiyo pale mteja ndo anaenda.
Narudia tena, Dar es Salaam hii hii. Yuko pale, wewe unaweza ukaona nafurahia uwepo wake pale, lakini yuko pale kwa sababu yupo kifungoni, yani ni kama mtumwa.
Yupo kifungoni.
Sawa. Kwa hivyo.
Amefungwa. Kwa hiyo hiyo la kwanza. Kwa hiyo maanake ni nini katika harakati hizi za kukemea hayo mambo maovu. Lakini tumekuwa tukiandaa sisi tukiandaa semina mbalimbali, tukiandaa mafunzo mbalimbali, tukishirikiana na taasisi mbalimbali. Mwezi wa 9 tuna program tutakuja kuifanya, inaitwa Binti Mzalendo. Ni kwa ajili ya kuzungumza na mabinti, kuwaeleza kuhusu thamani yao na mambo mengine yoyote, na kuwajengea uwezo wa mambo mengi. Kwa hiyo hizi jitihada ambazo tunazifanya kadri tunavyoweza kwa ajili ya kusaidia taifa na kusaidia jamii yetu kwa nafasi ambazo tumepewa tuzitumikie.